Tunakusifia sana. Hivi uliwaza nini mpaka ukamuita mtaalamu? Kwa sababu nilijua sitoweza kuongea tena.
Hata sijamuita mimi.
Sasa imekuwaje mganga akaja kabisa na akanifanyia tiba nyumbani?
Yaani ilikuwa hivi. Mganga, mimi mume wangu sasa hivi amekuwa ni mtu wa kunywa pombe, amekuwa ni mtu anavuta sigara. Yaani kiukweli simuelewi kabisa sasa hivi. Sijui hata utanisaidiaje kwa hilo, maana sasa hivi tumekosa furaha kabisa kwenye nyumba yetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kwa hilo na kuomba.
Na hawatuamini na nyinyi. Namuua huyu mganga wenu mnayemtegemea mbele ya macho yenu, hamtaamini. Unajifanya mganga na unakimbia. Ngoja niwamalize wenzako.
Mume wangu, nisamee. Najua sijalala ndani tangu jana. Lakini mimi nilienda kwa mtaalamu kwa ajili ya kukuhangaikia wewe.
Yesu!
Sasa mume wangu, mimi nimekuja hapa, nimekuja kukuambia taarifa nzuri kama hizo, alafu unaniigizia. Sasa ndo nini? Mungu wangu, imekuwaje tena?
Braza, imekuwaje? Shemeji amekuja kutuita kule kwamba wewe umekuwa kiziwi, sijui bubu au uongei.
Shemeji, kwani umekuwaje? Maana tunaogopa.
Jamani mume wangu, yaani hata sielewi. Sijui hata namfanyaje mimi. Shemeji, tunafanyaje? Shoga yangu vipi? Tweni basi mawazo yenu.
Wewe, nilikwambiaje siku ile unakuja kwenye kilinge changu?
Uliniambia
Ukifika nyumbani unapaswa kumpiga busu la shavuni. Nilikwambia upendo unaompatia ni kinga kwake. Sasa njoo mpige busu.
Jugai, mke wangu. Jugai, umetoka lini kijijini?
Sasa nisikilizeni. Yule mrembo nyoka bado hajamuacha mme wako. Sawa? Na wapeni dawa itakayoanza kumwokoa mme wako. Kamata hii barua. Akija mrembo nyoka kuwasumbua, hakikisha unaifunua, unamuonyesha. Atakuwa kipofu. Na baada ya hapo, nenda kazike hiyo karatasi shambani, maana na ndugu zake wengine wanaweza kumsaidia. Ila ukiizika karatasi hiyo kwenye shamba, Hakuna atakayeweza kufahamu nani aliyemsaidia.
Basi ndio ikawa hivyo.
Kama ulifanya maamuzi hayo na tumeona kidogo afadhali, maana usingeenda, sidhani kama mganga angejua kama nimeshakuwa katika hali hiyo hapo. Basi itabidi kesho twende kwa mtaalamu ili aje kufanya zindiko la nyumba yetu.
Sawa, haina shida.
Okay, fine. Basi tulale.
Ostazi,
Naam.
kama unaweza kutusaidia utusaidie, maana brother yule nani sijui mrembo nyoka anamsumbua sana, yaani anashindwa kabisa hadi nyumbani. Nimeamua kumfuata huku, tunakula miogo, tunakula nini, nguo zetu zinachanika viraka, yaani hatumi.
Ila tunachokuomba zaidi, tusaidie kwa ndugu yetu, hali ni mbaya, yaani anateseka kikweli.
Mi nimewaelewa mlichozungumza na hili tatizo lenu ni kubwa, lakini tukimshtakia Allah, yeye ndo muweza wa yote, na Allah kila kitu kwake ni chepesi. Kwa hiyo mimi nitampa malalamiko yenu Allah, tutamshtakia hapa biiznillah, kila jambo litafanikiwa, kwa sababu Allah anasema innaka kulli shay'in qadir, kwamba kila kitu kwake yeye ni chepesi sana na kila kitu kwake anakiweza. Kwa hiyo ndugu zanguni, msiwe na wasiwasi, tukimtegemea yeye basi kila jambo litaenda sawa.
Basi sawa sawa, ostazi, si tunakutegemea wewe, ndio maana tumekufuata hadi huku.
Basi hapa kuna dawa kidogo hapa nimeiandaa hapa, nataka niwape. Dawa hii wewe hapo ambaye ni wa kike na yule si kaka yako, baada ya kuzaliwa yeye ndo unafuata wewe, sawa eh? Hii utamwekea pale anaposhushia miguu yake akitaka kushuka kitandani. Yaani anaposhuka pale kitandani, basi hakikisha hiyo awe anaikanyaga, yaani mwekee chini pale. Awe anaikanyaga kwa ndani ya siku hizi siku tatu. Tumeelewana eh? Sawa. Na wewe kwa kuwa ni wa kiume, basi inabidi ukamuogeshe kaka yako ndani ya siku tatu. Tumeelewana eh? Kwa uwezo wa Allah insha Allah hilo jambo litakuwa limeisha kwa kaka yenu kusumbuliwa na huyo mrembo nyoka. Tumeelewana?
Sawa,
Mzingatie, umuogesha siku ngapi?
siku 3.
Na wewe hiyo dawa inabidi akanyage siku tatu. Yaani wakati wa kushuka kitandani pale, basi awe anaikanyaga hiyo dawa.
Sawa sawa.
Tumeelewana eh? Basi kila laheri, Allah watangulieni, jambo lenu lifanikiwe. Amin.
Basi sisi tunashukuru. Nilikupenda sana na nakupenda. Unajua wewe ni kijana mzuri sana, na najua ulikuja kule makaburini kuvunja mayai, lengo lako ni kupata utajiri.
Kama unanipenda naomba ujitokeze, nataka nikuone, nataka nikuone, maana unanikosesha raha, unafanya nakonda, mwache mke wangu apone,
Sasa nakuahidi, ukiachana na mke wako nitakupa unachokitaka. Katika ufalme wetu sisi ni matajiri wa matajiri. Nisikilize, nakupenda. Naomba usipokee hisia zangu, na sisi tuna mioyo pia ya kupenda.
apone. Tunafatana fatana nini? Nyoka, mrembo nyoka, niache na maisha yangu nyoka, mrembo nyoka, jitokeze nikuone nyoka, mrembo nyoka, unatesa moyo wangu nyoka, mrembo nyoka, BabaJoan nakosara, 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 oh nakosara, BabaJoan nakosara.
Usiniogope, najua haunifahamu, ila mimi ninakufahamu vizuri. Wewe si ni mdogo wake na BabaJoan, si ndio?
Ndio.
Umetoka huko kijijini kwenu mpaka umekuja huku mjini. Unajua, si unajua ni nini kilichokuleta huku?
Si brother alikuwa atumi hela, tunakula miogo tu.
Aha, ninajua kila kitu. Ninajua mnakula mnashindia miogo, ni mnakula miogo, yani mnakula miogo kama sungura. Na hicho ndio kilichokutoa kijijini kukuleta hapa.
Ndiyo madam.
Sasa nisikilize kitu kimoja nataka kukuambia. BabaJoan anapendwa sana na mdogo wangu, lakini yeye anampenda mke wake na hataki kumwacha mke wake kwa sababu anampenda sana. Ila mdogo wangu anampenda yeye na amemwahidi atamfanyia vitu vingi sana. Amemwahidi atampatia utajiri, yaani amemwahidi vitu vingi. Sasa nisikilize kwa makini.
Ndio.
Mimi kazi yangu ni moja tu iliyonileta hapa. Ninataka wewe ujitahidi kumshawishi ndugu yako ili aweze kumkubali mdogo wangu. Akimkubali mdogo wangu akakubali kuwa naye kwenye mahusiano, alafu akamfukuza mke wake, wewe hapo maisha yako yatabadilika.
We.
Utakuwa tajiri. Kwanza hebu kwanza nione unatumia simu gani.
Simu yangu mimi, we natumia mtambo bwana. Tekno.
Unaona sasa kaka uchafu unachotumia simu si ya 500. Unaona hii simu, unajua macho matatu wewe?
Macho matatu.
Ushawahi kuyasikia? Hii simu ndo anapaswa kutumia mtu, sio hii. Hii ni uchafu. Hii tutatupa huko jalalani. Utamiliki magari ya kifahari. Yaani kazi yako ni moja, ukikamilisha hilo, kuanzia wewe na familia yako yote maisha yenu yatabadilika.
Yaani kama hivyo vitu nitavipata, magari, manyumba. Mimi kazi yako mbona rahisi, tena naenda kuwatambia kijijini kabisa kwamba mimi nimekuwa tajiri kwa siku mbili.
Kazi kwako.
Hiyo ni kazi ndogo. Nafika namwambia buraza, mke wako kwanza angalia, ana vizaka, anatia huruma, kwanza ndo mrembo nyoka mwenyewe anayekusumbua. Yaani hiyo ni jambo la kawaida kabisa, yani leo leo wanaachana.
Kwa hiyo ninakuhitaji ujitahidi tu kukamilisha hilo.
Basi mimi nitafanya hiyo kazi kwa haraka zaidi, tena leo leo. Nimepewa kazi na mrembo nyoka ili nikamshawishi buraza amwache mke wake ili nipate utajiri. Na hii kazi naenda kuifanya kwa moyo wangu wote.